Uzinzi zinaharibiwa katika jina la Yesu. Bomoa hiyo misingi, misingi ambayo haitaki kuachilia watu wa Mungu, inawaachilia katika jina la Yesu, inawaachilia katika jina la Yesu. Ninaona mtu akifunguliwa, ninaona mtu akifunguliwa mahali hapa katika jina la Yesu. Chukua hiyo hatua. Hata yule ambaye ni wa kwenu ni mgonjwa, tumia hiyo nafasi kulipua moto mahali ambapo hapo. Tunaachilia moto katika majini, tunaachilia moto katika majini, tunaachilia moto katika majini katika jina la Yesu. Wafu wale ambao hawakuwa wameokoka, wale ambao walikuwa wanajidanganya katika wokovu, tunachukua hiyo hatua, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, inachomeka, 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 inachomeka. Madawa, madawa inachomeka katika jina la Yesu. Kila masinga umbo yote, chochote ambacho kilifanyika kisirisiri, moto wa Yesu umefichuliwa yote, inafichuliwa yote, vichua yote, vichua yote, vichua yote ambayo inafanya maisha isonge. Unaambatanishwa na roho za hasara. Siku ya leo tunazungusha hizo roho, tunaachilia moto katika jina la Yesu, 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 tunaachilia moto katika jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Rima kasakatara ya daraya. Rima kasakatara. Ah, omba, omba, omba. Kemea misingi. Tumia hiyo harakati. Bomoa misingi ya kuzimu, misingi ya kimapepo, roho za uchawi, mamlaka ya uchawi katika vijiji. Tunabomoa, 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 tunabomoa uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote. Rapakasa, ribakasakataya, ribakaseketaya, reketetetete. Bomoa yote, bomoa yote, bomoa yote. Roho ya Freemason, mamlaka ya Freemason, mamlaka ya Illuminati, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara, tunaiteka nyara. Tunaachilia moto katika Yezebeli, mamlaka yote ya bahari, mamlaka yote ya baharini, tunaachilia moto, tunaachilia moto katika Illuminati, tunachoma misingi yao katika jina la Yesu. Kila connection zote tuna disconnect katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaachilia radi, radi kutoka mbinguni isambaratishe kila ufalme wa giza, kila mamlaka ya giza. Bomoka sasa, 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 bomoka sasa. Kinachokuzuia usifanikiwe leo hii kiende, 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 kiende. Kinacho ng'ang'ania kazi yako, kinacho ng'ang'ania maisha yako, naachilia moto. Fire, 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 fire. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, unastahili kupewa sifa. Asante Baba yetu, tunakujua na tunakuelewa Bwana. Wewe ni Mungu ambaye ulisema utafanya na hutatuacha katika hali ya vifungwa tena. Ni kwamba Mungu wetu siku ya leo tunafaa kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Nishike mkono Bwana Yesu,
Nishike mkono
Mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Baba, kweli enda na mimi Bwana.
Enda na mimi, enda na mimi Bwana, enda na mimi.
Oh Yesu, usiniache Bwana.
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Baba, usiniache Bwana.
Yesu, usiniache, usiniache Bwana,
Bwana, asante Mungu wetu. Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili kupewa sifa Bwana. Baba, usiniache Bwana.
Baba,
Asante Bwana, haleluya.
usiniache Bwana, usiniache.
Asante Bwana. Nataka tuchukue dakika moja kwa sababu ya kutulia mbele za Mungu. Sababu anasema upepo ulikuja wakafikiria ako ndani. Wakasema walisikia mngurumo wa radi wakafikiria Mungu ako ndani. Lakini haikuwa hivyo. Wakati walitulia wakanyamaza, Mungu akashuka na akawajibia kila kitu ambacho walikuwa wameomba katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe.
Aya, aya, aya.
Haleluya! Tafuta mahali uweze kukaa. Asante. Asante Bwana. Tafuta mahali uweze kukaa. Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo. Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, bila kusukuma wala kupembeleza kabisa.
Jamani, bila kusukuma wala kupembeleza jamani,
Oh, bila kusukuma wala kupembeleza. Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo. Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, bila kusukuma wala kupembeleza.
tuifanye kwa moyo bila kusukuma wala kupembeleza jamani, bila kusukuma wala kupembeleza jamani, kazi hiyo.
Oh, bila kusukuma wala kupembeleza. Nataka ukae ndio ujue kwamba kazi ya Mungu ni mzuri. Mimi hata sikuwa najua kuvaa, lakini wakati niliingia katika kazi ya Mungu ndio nilijua kumbe kuna kuanga na koti, kuna kuanga na tai bwana. Kwa hivyo nataka nikupe nafasi ukae ili uweze kutulia. Salamia mwenzako, ingiza katika ibada, mwambie unajisikiaje. Kama kuna mgeni unamwambia mgeni karibu sana. Unamwambia mgeni karibu sana. Mwenye dala sangale habacheni basangale.
Wacheni wasangale.
Ingia kwa nyumba yako nione umefura. Sasa itabidi tu niharakishe niseme nilikuwa tu haraka. Lakini napoona furaha hapo itanifanya nikae, si ndio? Hiyo sura yako inaweza fanya mgeni atulie, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Otherwise tunashukuru kwa hilo. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anatujua na anatuelewa vizuri. Anasema katika kitabu cha, napenda sana hayo maandiko, kitabu cha Yeremia 29:11, ati kwamba anatuwazia mawazo mazuri. Kuna siku ambayo Mungu atakuwazia huzuni, Mungu anakuwazia mawazo mazuri ya furaha. Kwa hiyo wakati anaona unafurahia kila mara, hakuna siku ambayo umesikia tukizungumziwa katika Methali kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ambavyo unafaa kulinda. Unajua hata mtoto anaweza fanya moyo wako uchafuke, lakini unapojua kulinda moyo wako utakaa sawa sawa. Ambia mwenzako kaa sawa sawa. Hivyo nashukuru ibada ya leo. Ni ibada ambayo tulikuwa tumeingoja, hata wengi hawajaingia, lakini tunashukuru kwa sababu Mimi huwanga nakubali vile Mungu amepanga, sio mimi vile nimepanga. Mimi naweza omba niambie Mungu nataka nione watu wamefurika mpaka kule nje, lakini Mungu anasema hakuna siku ambaye ataendana na mimi. Anataka mimi anitangulie, anielekeze. Akaambia Musa, hiki kijiti, unajua Musa ndiye alivunja hako kakijiti, akajua kwamba atakuwa anafanyia we, lakini Mungu akasema aka kakijiti utakarusha tu chini na katafanya miujiza mikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine hayo mambo ni ya Mungu na Mungu ni mwaminifu. Aliye na mwana akosi ushuhuda, si ndio? Kwa hivyo nikiongea hivyo nataka nione wale ambao wamebarikiwa. Wale ambao wamebarikiwa ndio tunataka kuona ushuhuda kwao. Kwa hivyo wakati nilisema wale ambao walikuwa na ushuhuda, nikaona watu wanang'ang'ania. Lakini wakati niliangalia nikaona kwamba katika kanisa kwamba kuna mwenye ako na ushuhuda. Nikashangaa sana. Amenitendea mema, mwana wa Mungu amenitendea mema, naimba hosana. Haya, sio kuja utoe ushuhuda kama uko nao, kama hakuna niruke haraka. Moja. Haya, mwingine wakuja haraka. Mwingine, hizi shida ni nini? Najua shetani anajua sana. Nawaambianga mkae mkiwa meso. Kwa sababu shetani anatafutanga njia zote mpaka hakikisha hata kama wageni wamekaa mnaaibika. Ndio wageni waende na wakuwe na kitu cha kwenda wakienda nacho wakisema, lakini hapa walichezwa. Kwa hiyo bila miaka Mungu atusaidie sana. Kuna mwenye ako na ushuhuda? Wakuje, wakuje, nataka ni wakuu hapa wote ndio. Yes, wakuje. Aliye na mwana akosi ushuhuda. Si unaona? Hizo ni jana wakati mwingine. Sawa sawa. Uko sawa? Haya, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Wakati ya ushuhuda watu wote ni chini, Bwana asifiwe. Lakini wakisema amkeni ni praise. Mungekuwa mmeamka kitambo, Bwana asifiwe. Mimi ni mzima katika Bwana. Mungu amekuwa mwema, amekuwa mtetezi katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Amenipigania nyumba yangu pamoja na familia yangu na wazazi wangu, tuko wazima. Bwana asifiwe. Anatupigania usiku. Unajua usiku kuna kuanga na changamoto sana. Ukiamka asubuhi ukiwa mzima unaambia Mungu ni asante. Bwana asifiwe. Juu kuna mwingine analala, umekuwa na yeye analala, unasikia fulani mwenye ulikuwa na yeye amefanya nini? Amekufa, na wewe uko mzima. Kusema tu ni asante ni shida. Bwana asifiwe. Mimi sina budi kumrudishia shukurani, maana hata nikiwa mahali hapa najua niko na Yesu. Bwana asifiwe. Ninapotembea barabarani vile nilitoka, nilijua naelekezwa na nani? Na baba yangu. Bwana asifiwe. Sina mengi, kwa majina naitwa Veronica, na Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu shukurani kwa vile amenilinda, amenipigania. Nilitoka hapa siku ya Thursday nikienda nyumbani kwa ajili ya matanga. Mungu akanipigania safari yangu, nilienda nikafika salama. Sikuona jambo yoyote kwa barabara. Nikasema ni asante. Niliacha familia yangu nyuma, lakini vile nimerudi nimewapata wakiwa salama, sijaona chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru wale wenye wameniombea na wamenishika mkono mpaka vile nimefika nyumbani, mpaka vile nimerudi. Mubarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Mubarikiwe. Kwa majina naitwa Ann Nelima Wekesa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mimi ni mmoja mwenye sitabaki nyuma kumtolea Mungu ushuhuda.
Oh yes.
Maana Mungu anafanya mambo makubwa makubwa kwa maisha yangu. Ninapotembea nikiona, naona ni maajabu ambayo Mungu ananitendea.
Amen.
Mimi Mungu ameshughulika nami. Jinsi ninavyotembea hivi najua ni Mungu.
Amen.
Ninavyopumua hivi najua ni Mungu. Ninavyoangalia naona natazama kwa macho hivi najua huyo ni Mungu. Kwa sababu kuna mwingine ametamani tu hata ainue tu mkono yake hivi tu peke yake, lakini hawezi.
Oh yes.
Ako na kila kitu, ako na kila kitu, ako na chakula, ako na magari, ako na pesa, lakini tu anataka atembeeko tu vile mimi natembea hivi, lakini hajiwezi. Anataka aoneko tu hata hii mwangaza hawezi.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu haya yote imewezekana, na si kwa sababu mimi ni mwema ama mimi ni mzuri. Ni kwa ajili tu ya upendo wake Mungu na neema yake ameweza kuniwezeshea haya yote.
Yes.
Mimi juzi karibu nifungie nyumba, na si ati nimeshindwa kulipa kwa sababu ya fitina ya watu. Wakasema sasa huyu ni mtu mbaya, hafai kukaa na sisi kwa hii nyumba. Ikapita wakaniambia nijipange nitoke kwa hiyo nyumba. Lakini ya ajabu nilisutukia naambia kuja uone kuna nyumba mahali. Kwenda nikapata ile nyumba naitua sasa ni nyumba mzuri kushinda hii yenye wanataka kunifukuza. Ni nyumba mzuri tena kwa bei mzuri kushinda hata hii yenye wananifukuza.
Oh yes. Oh yes.
Nikaona kumbe Mungu ako na sababu.
Oh Baba.
Watu wanaweza kukataa na sababu, na kumbe Mungu ako na sababu. Ikuwe hivyo ya kuelekeza labda penye anataka ukae. Kwa hivyo mimi nasiti kumshukuru Mungu, nikimtukuza, nikimuomba asiti tu kunitembeza kwa uwepo wake yeye mwenyewe na upendo wake, bali sio kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaangalia yale mabaya ambayo iko kwako peke yake, lakini ukimwambia akuambieko mazuri hawezi.
Oh yes.
Ujue ukipata mtu rafiki yako akiongea kwako akikusengenya, akiambia huyo, anamwambia tu mabaya yenye wewe unafanya, huyu fulani unajua anafanyanga hivi, huyu fulani anafanyanga hivi. Akishamaliza ukimuulizeko, ya yote yenye umeniambia tu yenye anafanyanga mabaya yote, na si uniambie kwa hata mmoja yenye anafanyanga mzuri, ujue hawezi kuambia. Kwa nini? Ani mwanadamu hawezi akakupenda, lakini wewe ukimtazamia tu Mungu utapata hata ukiongea kwako mbaya, nao unaendelea ukienda mbele. Bwana na asifiwe.
Oh, oh yes.
Kwa hivi mimi nampenda Mungu, maana amenijalia uzima, amejalia hata familia yangu uzima, na ninaishi ni kwa neema yake.
Yes. Ndio Yesu.
Kwa majina ni Godfrey Atsango, mbarikiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako tuko sawa.
Tuko sawa.
Eh?
Tuko sawa.
Umuguze umuulize na wewe kwani umenyeshewa?
Nyeshewa.
Anasemaje?
Nyeshewa.
Oh, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu. Kwambia afadhali, najua wana Yesu wakati alikuja duniani nilikuwa nafikiria tunaweza furahia, lakini ikaonekana tumechukizwa na hiyo. Na baada ya kuchukizwa, mwisho wake ndio tulijua kumbe hapa kulikuwa na mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sipendezwe sana na mwanadamu, pendezwa na Mungu, si ndio? Na Mungu naye atakuletea. Niliwafundisha siku moja kwamba dalili ya kuonyesha wewe ni tajiri sio kwamba ni pesa, lakini dalili ya kuonyesha wewe ni tajiri, Mungu anakutenganisha na marafiki wenye wamekuzoea na anakuunganisha na marafiki wapya, si ndivyo?
Amen.
Na hivyo ndio Mungu anafanya, si ndio? Ukiongea maneno ya utajiri, labda unataka nikuhesabie manoti, na hiyo ndio ilishirikisha watu katika nguvu za giza, na pesa si mbaya, si ndivyo? Sawa sawa. Naona katikati yetu tuko na mchungaji, alisema ni evangelist. Evangelist? Yes, tuko na evangelist wa kanisa la Joy Vision ambalo wametutembelea na tunafurahia kwa sababu huyu ndugu yangu alikuja, kuna wakati tulikuwa na yeye hapa na napendezwa na yeye kwa sababu tukikutana na yeye wanga na tunaongea na yeye, tunaongea na yeye sana na nasaidia kunini. Hata unajua kuna maaskari ambao wako huko nje, wako huko nje. Kuna mtu sisemi ni hivyo, lakini kuna niliona wakiwa wameposti kitu ingine. President Suluhu akiwa katikati hivi na huyu ako hapa na huyu ako hapa. Sasa akiwa na watu wengi, sasa wakawa wamepledge hawa watu wawili kwamba hawa watu wanafaa kuwa ni watu wazuri na hata Suluhu anawaamini, lakini ni kama ma-CID katika maisha yake na hajui. Unaona?
Kwa hivyo mimi nasemanga watu niseme namna gani, kuna vile watu wanajuana kwa vilemba, si ndio? Ni kwamba tuseme huyu ni wa Joy Vision na mimi ni wa Berea na mwingine ni wa Pefa, si ndio? Lakini ajabu ni kwamba hayo ni majina tu, unaona? Lakini wanga tuna communicate kwa wale ambao wako katika njia moja, si ndio? Sijui kama mmeelewa. Hii ni majina. Hii ni majina tu ambayo tumepewa. Ajabu ni kwamba jina la Salome linaweza toka kwa Salome liende kwa mtoto wake, si ndio? Hata wengine wanataka waitwe kama bado wako wazima. Au na Salome, tunaita mtoto wako ama mjukuu wako. Unaona? Inaenda hivyo. Kwa hivyo nikawa ninalinganisha makanisa kama magari. Unaweza panda, nilikuwa naona unaweza panda, nilikuwa naona huko nyumbani Sifa kwa Yesu, Sembeloya, ingine imeandikwa asante kwa Yesu. Zote unajua ni gari na zinaweza kufikisha penye unataka, si ndio? Na ukifika hapo, ajabu ni kwamba hutarudi kusema gari nikubebe. Kama ni kwenu utaenda na miguu. Sasa mimi najiuliza ni nini inaendelea? Nikuonyesha wakati nafika hapo ninajipata naelezewa, mnaanza kuimba injira inyerere injira, yani njia nyembamba. Sasa nashindwa nyembamba namna gani, na Godfrey atakuwa amenona, amekuwa mkubwa, atapitaje kwa njia nyembamba? Unaona, ni swali nakosa jibu. Naambia Mungu, okay, sawa tu, kwani Andon itabidi tukonde ndio tupite kwa ile njia nyembamba. Mambo ya Mungu ni siri, hatuwezi jua, si ndivyo? Hatuwezi jua. Na hapo ndio ilifika tukafunikwa, tukaambiwa kwamba mwanadamu utazaliwa na utaishi na utarudi, si ndivyo? Sasa ikisharudi mwili ni mbolea, sasa kuna kitu, si ndio? Sasa hii kitu yenye inaenda inapaa, ndio sijui kama itakuwa nono ama nyembamba. Siulize mwenzako anisaidie kujibu. Utanijibu tukimalizia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katikati yetu tuko na evangelist na nashukuru sana. I hope yule na huyu alishakuwa hapa, si ndio? Kwa hivyo yeye ndiye atakuja kumkaribisha huyu ili huyu ajitambulishe, si ndio? Kwa hivyo yeye akikunywa soda anaweza kunywa soda kupitia kwa huyu. Si hivyo ndio inafaa? Sababu yeye hata wakati umemuona kama mtu mwenyeji. Bwana ukikuja hapo useme Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mwenyeji wa hapa, nimeona nitembee nyumbani kidogo, lakini nimetembea na tumpigie makofi. Kwani unasikia wivu nikisema hivyo? Karibu sana.
Madhabahu matakatifu ambayo imekaliwa na pasta pamoja na kijana mcheza vyombo, niliwacha kama bado hajashika kazi. Sasa nimeona ameshika. Mungu ni mwema. Kijana, utabarikiwa sana, utainuliwa, utaenda mbali sana, utaenda viwango vya juu.
Amen.
Na natamani sana kwa wakati mwaka ujao navyorejea hapa nipate kwamba sio vile ulivyo. Utakuwa mtu wa kutisha sana.
Amen.
So washirika wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nashukuru sana kwa kuwa nilikuwa hapa kwa muda fulani, lakini sasa nimerejea tena. Tumekuwa tukishirikiana na mchungaji sana mara kwa mara, hata kuna wakati amewahi kuja kutusaidia harambee. Nafikiri ni safari kama mbili hivi tulivyojuania mahali pale. Sasa tukaona ni vyema hata sisi tutatembea pande hii, ili ya kwamba tuweze kukua na kushikana kwa umoja, ili ya kwamba kwa ajili ya mambo mbili tatu.
Oh yes.
Unajua kwamba kanisa likikaa peke yake bila marafiki, unapata kwamba kwendi vizuri ama namna gani?
Oh yes. Eh.
Tunataka tukue na kushikana ili ya kwamba tuweze kuwa na ushirikiano, ili kwamba tuweze kusukuma katika mambo mengine kwa njia mzuri, ile inayoeleweka kwa njia ya wepesi. Ndio maana kwamba sasa nikaambia mchungaji wangu ya kwamba leo tutakuja katika eneo hili na tukakabidhi katika ushukani wale wengine. Tukasema sisi tutakuja hapa ili ya kwamba tuweze kukua pamoja nanyi, tushiriki pamoja, na ikawa vizuri sana.
Yes. Amen.
Asante.
Sunday iliyopita kwamba kuna mahali nilipatana na mchungaji nikamwambia kwamba Sunday hii ya leo ya tarehe 9 tutakuja katika eneo hili, na kwamba tumehakikisha mpaka tumetimiza, tumekuja, mmetuona, mmetupokea.
Amen. Eh. Eh. Eh.
Mmepokea mchungaji.
Eh.
So nashukuru sana kwa kuwa mmepokea mchungaji. So kwa zaidi ya yote wamesema nimkaribishe. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo imani iko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nashukuru Bwana sababu pasa tunajuana sana kama ni mandugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tukikutana pale Ngecha, maana mimi naishi Ngecha, tunaongea mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimempromise tutafika hapa. So siku haiko imefika, lakini leo imefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza kupanga kama mwanadamu, lakini Mungu apange kama Mungu. Si ni kweli?
Yes. Eh.
So Mungu amepanga kama Mungu, nimefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niko na majina mengi, lakini majina yangu naitwa Charles Weche. Bwana asifiwe. Lakini niko na majina mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale ambayo ni ya kimungu, Bwana asifiwe. Niko na majina mengi.
Amen.
Mimi sio mchungaji, mimi ni tunako kwa idara moja na yeye. Mimi ni evangelist wa juu. Bwana asifiwe. Yeye ni wa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
So evangelist, sisi wa evangelist tunaweza kuenda kuhubiri popote. Hatuna kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hatukuange na kanisa, evangelist hawakuange na kanisa. Ukisikia evangelist anasema kanisa letu, yeye hajijui. Evangelist mwenye anajijua anatoka akaenda kuhubiri kokote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ni wa watu wote, sio wa mtu mmoja. Pasa ndio wa kanisa, maana anachunga watu. Bwana asifiwe.
Amen.
So mimi ni evangelist mkuu na tena mimi ni director wa Jubilee. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio naongoza kanisa la Jubilee kuhakikisha kwamba liko salama, liko sawa sawa. Bwana asifiwe. So tumependana na yeye, tumekuwa na yeye karibu. Na nimefurahi ya kwamba nimefika Nyathuna kwa kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tumesema tutatembea leo, lakini weather ikawa vile imekaa, lakini tukasema kwamba hata kama imekaa vile iko hivyo tutafika.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nafurahia tu jambo moja ambayo inaniambia katika Isaiah 60. Ondoka nenda ukawaangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuondoke tuende tuangaze.
Oh yes.
Tuambie mataifa ya kwamba Kristo yuko.
Oh yes. Amen.
Kristo anafanya kazi.
Amen.
Kristo anabadilisha. Kristo anainua. Hurabushikanaza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kuambia mataifa ya kwamba Yesu anaweza. Tuko hapa kuambia Nyathuna Yesu anakomboa. Tuko hapa kuambia majirani Yesu yuko.
Yes. Yes. Yes.
Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hatujabeba mambo mengine, hatuna vitina vingine, tumebeba Yesu.
Yes. Yes.
Tunaangaza kwa mataifa, area Rumuru, area Nyathuna, mahali hapa kwa majirani, tunawaambia kwamba Yesu yuko.
Oh yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nashukuru Mungu maana nilifurahia mchungaji amecheza mpaka nikafurahi.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu anakaanga mchangamfu, akiwa baridi baridi utamalizwa, si ni kweli? Maana shetani tena kako joto sana. Sasa ukiwa baridi shetani atakuja na joto kakuchote. Haleluya. So lazima uwe nini? Moto.
Moto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana maandiko inaniambia kwamba madhabahu ya Bwana na yawe moto usiku na mchana. Haleluya. Hata kama kuna wasee wanaitafuta, hiyo madhabahu iko moto.
Moto.
Bwana asifiwe. Mpaka wanashangaa wataenda wapi.
Amen.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako halo. Mwambie uko sawa.
Ko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimefurahia kuingia Nyathuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimefurahia kuingia kanisa la Berea. Bwana asifiwe. Berea nimefurahia kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuja kutangazia watu ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anakomboa, Yesu anainua.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunatangazia wachawi wa hii area ya kwamba Yesu anaweza, anakomboa hata hao kwa Nyumba ya Mungu.
Yes. Yes. Oh yes.
Haleluya. Maana Yesu akiwa katika kiti cha enzi mambo ni sawa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ni sawa sawa. Bwana asifiwe. So nashukuru Mungu, nimefurahia kuwaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Na natamani nirudi tena. Bwana asifiwe.
Eh.
Mchungaji ametutembelea kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukafurahia sana.
Eh.
Unajua urafiki ni mzuri ya kutembeleana, si ni kweli?
Oh yes.
Kuna rafiki wawili walikuwa rafiki mmoja anatembelea mwingine. Bwana asifiwe. Mambo ya vitandawili. Bwana asifiwe. Kuna rafiki moto, kuna rafiki
Baridi.
huyu mnyama anaitwa kama maji yule, hippopotamus. Yule wa maji yule.
Hippopotamus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa walikuwa huyu anaenda kutembelea moto, anaenda kutembelea nani? Huyu anatembelea moto lakini moto haitembelei huyo. Bwana asifiwe. Siku moja huyu akalalamika akasema, Bwana, mimi nimekutembelea tu pande moja. Mbona wewe huwezi kutaka kunitembelea? Akamwambia, mimi nikukutembelea hautajua, kutakuwa kubaya sana. Bwana asifiwe. Sasa siku moja wakaidiana, moto atembelee nani? Atembee huyo baridi wa maji huyo. Bwana asifiwe. Sasa wakati huyu jamaa alijiandaa vizuri sana, akangojea huyo rafiki yake anakuja. Akangojea asubuhi, akafika masaa, ikielekea jioni ndio rafiki anakuja. Bwana asifiwe. Lakini akiwa anakuja alishangaa sana, huyo rafiki anakuja kwa nguvu aina gani?
Oh yes.
Maana wandege wanalia, vitu vinatoroka.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati rafiki alipokuja akakaa kwa nyumba yake, maana nyumba yake ilikuwa ya nyasi na tunajua moto. Bwana asifiwe. Nyumba ikaanza kuteketea. Bwana asifiwe. Ilipoanza kuteketea ikabidi mjamaa atoroke, aachie huyu nyumba, atoroke anguke kwa maji.
Kwa maji.
Mpaka leo ako kwa maji.
Eh.
So urafiki ni urafiki mzuri ya kukaa, huyu akienda hivi, huyu anaenda hivi. Bwana asifiwe. Tunashare pamoja, si ni kweli? Maana kile ambacho hakiko kwangu nitajifunza hapa, na kile ambacho kiko kule kwetu mchungaji alikuja akajifunza, si ni kweli? Haleluya. Lakini kenye nimejifunza ya kwanza tu nikiingia, mchungaji amecheza zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kenye nimejifunza hapa ya kwanza amecheza sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nashukuru Mungu, nasema mbarikiwe sana. Mungu wa neema wainue na wapanue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatangaza hata kama kumekuwa na ukame aina gani, hata kama kukiwa na baridi, watu wanafunguliwa tu.
Oh yes.
Yaani wanaingia, yaani wanasikia moto, wanaingia kwa hii madhabahu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes. Oh.
Wakati baridi iko na watu wanaingia tu. Bwana asifiwe. Sababu Yesu mwenyewe ni moto. Haleluya. Anasema sitawawacha kama yatima, bali nitawatumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Roho huyu ni moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo walio ndani ya Roho, Bwana asifiwe, wako moto na sio baridi. Bwana asifiwe. So, simbarikiwe sana. Mungu wainue, waimarishe, awape nguvu na wapanue. Nikirudi mahali hapa kanisa liwe watu wameinuka sana.
Amen. Pigia Yesu makofi. Siangalie mwenzako sura, mwambie unapigaje makofi ni kama uko na kisirani. Mguze mwambie ushindwe na kisirani yako. Haleluya. Hao ni watu wa Mungu, si ndio? Hao ni watu wa Mungu. Unajua mimi kitu yenye naelewa, watu wa Mungu wanajulikananga tu. Mimi hata nashindwa vile unasema nitaenda pale, lakini leo nitafunga roho hata nena. Unaona? Unang'ang'ana, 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 unaenda unasema kichwa iliniuma. Unaona? Kichwa iliniuma. Ile tu yani najua aliyeitwa na Mungu lazima aonekane, si ndivyo? Aliyeitwa na Mungu lazima aonekane. Pole kusema napendanga ambia mwenzako pastor kusengenya kidogo. Unajua naye kusengenya kila mtu anasengenya, lakini kusengenya kwetu ni kubaya. Unaweza sengenya na mwenye umesengenya na yeye aenda aseme alisema. Sasa hiyo ndio shida. Kwa hiyo nilialika mtu mmoja hapa akakuja akahubiri. Baada ya kuhubiri ikawa ni kama sitaki kusema ni nani na sitaki ujue.
Ikawa imeenda kama mafunzo, unaona. Lakini yeye upande wake alikuwa anaona nahubiri. Na baada ya hiyo ikaenda ikaenda hivyo, sasa wacha nikate hapo. Sasa baada ya hapo akaniambia, "Pastor, mimi roho yangu ukinikata unakuanga umeniumiza. Kwa hivyo nilikata kwa sababu nilikuwa nahubiri na wewe ukanikata." Nikamwambia kuna mafundisho na kuna injili. Unaona? Eh? Kuna mafundisho na kuna injili. Kuna injili. Unaona hata evangelism, na hiyo ndio kazi ya evangelism. Shida tu ya hawa hawana ile mwito ya kulea kanisa. Ukimpea kanisa itaanguka kesho, kwa sababu atasema kama hutaki toka. Unaona? Hiyo ndio shida yao, lakini wako na injili ya moto. Evangelism na wanaogopanga sana. Na mimi Mungu, kuna wakati Mungu alinipea hii kipawa, lakini nikamwambia Mungu, Mungu, sasa mahali penye niko nikiangalia naona mtoto naye naniangalia, alafu naona, alafu sasa narudi na pia mimi nakasirika, nasema kama ni hivyo toka kwa hii nyumba. Alafu nikapata niko peke yangu, nikasema hey, Mungu nipatie kibali cha uchungaji sasa ya kulea, si ndivyo? Hiyo umesikia? Umesikia? Akiendelea, akiendelea na umesema arudi, sasa atarudi akiwa anataka sasa afanye kazi yake, si ndio? Lakini akifanya kazi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakuwa umeanza kuona ai, huyo usipochunga ataangusha kanisa. Pastor angalia yeye, lakini yeye anaakilisha upande wa ni watu ambao hawapendangi dhambi. Hawa evangelism na mitume. Unaona? Mitume kazi yake ni kufanya nini? Kufungua kanisa. Lakini hawezi fungua kabla huyu kupitia. Najua huyu ni ha, ha, ha. Unaona? Na mitume naye anaenda anakakua. Hapa ndio tunafaa tujenge, si ndio? Akishamaliza kazi ya mchungaji sasa anza kutafuta mahali penye walifyeka ukisanya pamoja. Unaona vile tunakuanga na kazi. Kwa hivyo ukiingia hapa hii. Kwa hivyo nashukuru kwa hiyo, na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa hivyo jitahidi kufanya kazi ya Mungu, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, nawaambia shetani anapenda sana kuaibisha watu. Kwa hivyo unaweza pata umeenda umeambia mtu jambo hili na yeye unamwambia kwa utaratibu. Unasema, hey, unasema aje wewe? Alafu unapata na wacha nikwambie. Kwanza huyu akomesha sana kukagua kile ambacho ni CID. CID anakaanga anakaa. Lakini angalia, naona hata mapua yake iko kilia sana. Hata mtu anaweza chafua akiwa huko nje. Kwanza naona watu wakipita, kienda huko nje. Alafu naye shetani wa ajabu aachilie hiyo hewa hapa. Alafu naye huyu ai, wale watu. Nawaambia, kwa hiyo wakati mna nini, anasema mpinge mkiwa thabiti. Msipokuwa thabiti, anaweza pitia popote. Bora tu apenye aingie. Si ndivyo? Lakini kwa hayo yote sisi ni watu wa roho. Kwa hiyo naialika matangazo haraka haraka.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mnaniangalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wageni karibuni, tunawakaribisha. Karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani. Amen. Mtembelee tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa ajili ya mimi na wewe kusema kwamba hata kunyeshe kukose kunyesha, tunaenda kanisa, si ndio? Tunaenda kumwabudu nani? Kasema kwamba hata kukuwe na matope ifike wapi, lazima katika nyumba ya Bwana lazima nifike. Jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na acha tushukuru tena Mungu kwa sababu ni yeye anatuwezesha ya kwamba tuonekane siku ya leo, kwa sababu ingekuwa ni akili zetu ama ni mawazo yetu hatungeweza, lakini ni Mungu anatuwezesha kuwa jinsi tulivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia upande wa matangazo ni kwamba tarehe 14 tunaenda kutembelea mtoto wetu, si ndio? Si mnajua hiyo? Tunaenda kutembelea nani? Ako wapi? Ako Gatimo, si ndio? Kwa hivyo hatuwezi enda mikono bure juu ni mtoto, si nimeita mtoto? Kwa hivyo ni mtoto ule bado anataka afanye nini? Apewe maziwa ya grow. Kwa hivyo wewe usipompea support hawezi endelea, si ndio? Kwa hivyo hiyo tarehe 14 before ifike, ukienda kwa mtoto huwa unabeba nini? Mama akienda kwa mtoto huwa anabeba nini? Kakitu, si ndio? Kwa hivyo tunataka kitu kwa ajili ya huyo mtoto, tusiende mikono bure, tukuwe tumebeba kitu. Kwa hivyo kitu nye tunaweza beba pasta, tunaweza beba ngapi?
Naomba tu tuende huko tukiwa tumejihami kuwafunikia mwezi mmoja ya rent, na kama kuna kitu ingine tena tutaongezea.
Kwa hivyo tunaweza sema kila mtu apeane 200 200 kwa ajili ya kwenda kufunika 200. Ya? Tunakubaliana, sio kulazimishwa, ni kukubaliana. 200 iko sawa. Kwa hivyo hiyo 200 yako unaileta mapema, tuweke kwa bahasha. Hiyo utapea pasta, pasta ndiye atapeana. Eh? Tuweke kwa bahasha, tukienda huko tupee pasta, naye pasta atapea pasta mwenzake, si ndio? Kwa hivyo hiyo 200 unaanza kuleta mapema. Usingoje hiyo siku ifike ndio useme walikuwa wanasema tunapeana. Hapana, tunapeana shilingi ngapi? 200 kwa kila mtu, ukiwe kijana ukuwe mzee, tunapeana ngapi? 200. Masaa ya matangazo, watoto wanalia ndio watu wasisikie. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo lingine ni kwamba pasta, tuliletewa hapa barua ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliletewa hapa barua ya pre-wedding iko Redeemed, na huwa Redeemed huwa wanatusaidia sana tukiwa na event hapa. Tunakuanga hapa na harambee, huwa wanatusaidia. Kwa hivyo hii barua inafaa irudi huko leo, si ndio? Na nakumbuka vizuri sana pastor aliwaambia kila mtu atembee na ngapi? Na ngapi? Kuna mtu mwenye alikuwa hapa akasikia? Eh? Alisema ngapi? 50 bob. Kwa hivyo hiyo 50 si mletee. Mletee tu ndio huyo pale. Ama kama mnataka namba awasomee, mfanye nini? Mpeane. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunakumbushana mkesha bado itakuwa Gatimo date 24. Alafu tarehe 31 tukifungua mwaka tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi? Hapa ndio tutamalizia maneno yote, si ndio? Na mnajua hapa kwetu inakuanga ile tamu tamu, kesha tamu, sio ya kulala, si ndio? Kwa hivyo kama uko na hiyo 50 pea pastor, akimaliza ibada ateremke huko, wasione kama tuna walenga. Kwa hivyo yangu imeisha.
Amen. Tunashukuru kwa ajili ya matangazo. Najua amesimama pale kwa sababu ya karani. Najua hapa kulikuwa na karani, tuko na karani ambaye hata nimeongea na yeye wakati na mambo ilikuwa inamsumbua kidogo, na amesema anaenda matanga na anarudi sasa kazi yake. Alafu naye tena kuna mwenye wa kufikiria, nasikia kwamba.
Hata leo hajaingia, najua masaa ya kukuja na anaingianga kazi saa 7. Kwa hivyo pia labda pengine, kwa hivyo mimi naona mambo ilienda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda sawa sawa, inaenda sawa sawa na tunashukuru sana. Kwa hivyo mama kanisa, kama uko na jambo, at least inakuanga mzuri kwa sababu najua wewe upande wa mama inakuanga yako, lakini najua sijui kama uko na jambo lolote. Sawa sawa. Sawa sawa. Naambiwa tu 50 bob uingie kwa mama kanisa. Mama kanisa simama wakupatie 50 50 50. Najua naye ukisikia kwamba mtu anafaa kuwe na mke, kazi ya mke ni hiyo, kwamba anakupush mahali penye si hata wakina Paulo walikuwa na wakina Timotheo. Timotheo, Paulo anafika mahali anajam, anakwama. Alafu sasa anarudi anauliza wakina Timotheo, wakina Tito, sasa hapa tutafanyaje? Tito anawaambia hapa inafaa tuombe bwana. Unaona? Na unapata anaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama simama, simama, simama uende tu kwa kila mmoja. Nakwambia Fredrick anaangalia ni nini inaenda kinyume. Anawakosoa. Kwa hivyo tafadhali, kwa sababu si unajua hata mimi harusi yangu iko karibu, ile tu imeahirishwa lakini iko karibu, si ndivyo? Kwa hivyo nisipoangalia kuna ingine ilikuwa wapi? Githurai ama wapi? Lakini huko Mathare mchango huko, lakini huko nimetuma, nimemalizana nayo mimi. Sasa na kuna hii ingine inafaa kukamilisha hiyo. Hivyo napenda sana kuingia kwa mambo kama hayo ili wakati yangu itakuwa sawa. Nilisikia nikiitwa overseer. Na overseer sasa kuna vitu vinafaa kulipa. Otherwise tunashukuru kwa hiyo na sina lingine la kuongezea. Mama kanisa hakikisha na select hizo pesa zote 50. Alafu najua leo ni siku yako ya kubarikiwa, si ndivyo? Mwambie mwenzako leo ni siku yangu ya kubarikiwa. Na mwambie usinizuie baraka. Mwambie usinizuie baraka. Leo nataka tu nipokee baraka zote, si ndio? Kwa hivyo andaa sadaka zako na bahasha za fungu la 10 unaweza zichukua. Asha ako wapi? Inafaa hizi vitu zinakaanga kwako. Sasa wewe unashughulikia watu. Kwa hivyo kuja uweze kunini. Ukinini na bahasha uhakikishe hiyo utakuja kupokea baraka kutoka kwa mchungaji. Sababu ni vizuri pia tushughulikie malango yenu. Tusiposhughulikia malango yenu, shida inaweza ingia, na hivyo ndio kunafaa. Hivyo niwaambia, toa kutoka ndani ya moyo wako ili uone matunda ya utoaji. Usitoe kwa sababu kuna mtu anataka na kuangalia macho mbaya, hapana. Na kama hauna, ni vizuri Mungu aconfirm kwamba hauna. Lakini kama uko nayo ama ulikuwa nayo na ukakula, pia inafaa pia ujue jinsi ya kuenda mbele za Mungu na kuambia Mungu wenyewe iko hivi, iko hivi. Mengine ni yako na Mungu, lakini mimi nabariki wale ambao wako na haja ya kuona hata mwezi wao wa 11 unazaa matunda. Sawa sawa. Kwa hivyo tupee wimbo wale waimbaji ili tutoe sadaka zetu. Kuna paybill pale, unaweza tumia paybill na unaweza kuwa mzuri. Na kama kuna yule wa fungu la 10 pia unaweza tumia paybill pale na unaweza saidika. Unaweza saidika. Na ukishaweka ukuje hapa, hakikishe mimi mwenyewe ninakutamkia mwezi wa 11. Nilikuwa nikutamkie mwaka mwezi nini tarehe 2, lakini uelewe kwamba na ninashukuru kazi nzuri yenye mlifanya. Naona sasa mambo ya madeni kanisani hatuna. Najua Brenda ako mbele, kikaa anasema mimi hapa hata naweza kuja nikulia hapa sababu ni kwetu. Sababu hana deni. Unaona?
Kwa hivyo hivyo ndio tunafaa. Nataka mwezi shughulikia nyumba ya Mungu hivyo, alafu naye nisikie mtu alilala njaa, nisikie mtu alifungiwa nyumba yake. Hapana, wewe wacha confusion, tutakosana na wewe na nitakufukuza hapo, sababu sasa mimi nikivaa kirauni ninatetea kazi ya Mungu vizuri. Kwa hivyo chungana na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waimbaji wakuje watupatie wimbo ya kutoa. Alafu bahasha usikuje kutoa. Bahasha nataka nikubariki, tutatoa nikikutamkia. Hivyo ndio maandiko yanasema watamkie, si ndivyo? Kwa hivyo nitakutamkia tu. Na kama hauna, masaa zingine unaweza jitambua uone ni kwa nini nakosanga na ninapata, lakini ikifika nakosa. Pia ninakuomba ukuje nikutamkie. Niambie Mungu hiyo roho ikuondokee ili nione, uone at least Mungu akiweka kitu fulani ndani ya moyo wako. Kwa hivyo ndio maana nimekuambia fanya kwa kujisikia kwako. Mike, nilisema Mike, kuna mike ambazo hazifai hata zionekane hapa. Zinafaa zikae kwa waimbaji. Na tutaongeza mike sababu kuna mambo mengi tunafaa kunini, hawa mainjilisti wakuje watusaidie kuhubiri huko nje. Sawa sawa, tupatie wimbo tuweze kutoa sadaka zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Tusimame tunapomtolea Mungu. Kwa hivyo unaposimama, simama na sadaka zako, sadaka peke yake. Kwa hivyo